Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitiza kudumu katika kumcha yeye na kudumu katika Uislamu mpaka mwisho wa uhai wetu, pale anaposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa ni Waislamu kamili. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo tutazame katika mambo ambayo yako mbele yetu, na kwa kuizingatia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni pale atakapoweza kuacha yasiyomuhusu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni pale atakapoweza kuwa mbali, kujitenga, kujiepusha, akayaacha yale ambayo hayamhusu. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha ndani ya Qur'an baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo wamekukatieni tamaa wale waliokufuru, fala takhshawhum, msiwaogope tena, wakhshawun, badala yake muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alyawm, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu iliyo kubwa kuliko zote juu yenu, wa raditu lakum alislama dina, na nimekuridhieni maisha yenu nyinyi iwe ni Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anayafikisha maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa katika hijjatul wadaa, hija ya kuaga, na anayafikisha maneno haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Allah ameteremsha aya zinatufahamisha kwamba Mtume wakati anakaribia kuondoka katika ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala aliitimiza dini ya Uislamu, alikamilisha, na kilichokamilika hakina upungufu na hakina ziada. Kilichokamilika hakina upungufu na hakina ziada. Lakini wa atimamtu alaikum ni'mati, na Uislamu ni neema kubwa kuliko neema zote ambayo kwetu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tumepata bahati ya kuishi katika wakati ambao Uislamu ulikuwa umetimia. Wale ambao waliishi kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ulikuwa unakuja unaletwa kidogo kidogo, na mitume wakiondoka ungeweza kuharibiwa, ikalazimika labda walete mitume tena. Lakini wakati tunaoishi sisi leo ni wakati ambao Uislamu umetimia na umehifadhika, hauwezi kuharibika. Waraditu lakum lislama dina, na nimekuridhieni nyinyi muishi kwa kufuata mfumo kamili wa Uislamu. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wazima wazima, ingieni katika Uislamu wazima wazima, yani kwa utimilifu wake. Usitekeleze Uislamu katika baadhi ya nyakati na ukafuata mila na desturi nje ya Uislamu katika baadhi ya nyakati. Allah anauliza katika aya nyingine, afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini mnaojinasibisha na Uislamu, ingieni katika Uislamu wazima wazima. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu kwa hakika ni adui aliyekuwa wawazi, ni adui aliyekuwa wawazi. Kisha Allah auliza, afatuminuna bibadhi alkitab, kwani nyinyi mnaamini baadhi ya sehemu ya kitabu? Watakfuruna bibadhi, na baadhi yake mnaikufuru, mnaikanusha. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, hakuna malipo ya mtu ambaye anachanganya mifumo ya maisha, katika wakati huu anafuata Uislamu na katika wakati huu anafuata mifumo ya taghuti. Hakuna malipo atakayoyapata illa khizyun, isipokuwa atapata fedheha katika haya maisha ya dunia, na siku ya Kiyama atarejeshwa ila ashaddi aladhab, kwa mwenye ukali wa kuadhibu, ili ampe jaza yake ya kule kuchanganya mifumo ya maisha. Akafuata dini ya Uislamu katika baadhi ya nyakati na akafuata tamaduni za kitaghuti katika baadhi ya nyakati. Aya zote hizi zinatuita turudi katika kutekeleza Uislamu na tuyaache yote yale ambayo hayatuhusu. Tuna siku mbili mbele, kuna sikukuu ya Christmas. Katika maisha tunayoishi, kwa sababu ya watu kutokuwa na utambuzi mzuri katika Uislamu, wengi wa Waislamu hatuna elimu ya kutosha ya kutuwezesha kutekeleza Uislamu katika ukamilifu wake. Na kwa mantiki hiyo, kuna baadhi ya nyakati tunaishi kimseto mseto, na watu wasione kama ni shida. Ni hatari zaidi kwa umma wa Kiislamu ambaye anajinasibisha na Uislamu, anaswali, anafunga, lakini hajanyooka kwenye Uislamu wake, anachanganya, kila linalopita ni la kwake. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomuhusu. Na Uislamu umebainisha halali ikawa wazi na haramu ikawa wazi. Kitakachokuja baina ya halali na haramu, hiyo ni mushtabiha, mutashabiha. Na atakayetumbukia katika mutashabiha, huyu ameingia katika haramu. Uislamu ni dini iliyokamilika, imebainisha lipi ni la kwako na lipi sio la kwako. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta ni Waislamu tunaswali na haya matukio yanatokea kwenye maisha, halafu hatuoni shida wala hatuoni tatizo kushiriki kwa namna moja au nyingine. Na lau kama tungaliujua Uislamu, yako baadhi ya mambo tungalichukua tahadhari kubwa kabisa kuyashiriki mambo hayo. Wakati mwingine kwa lugha nyepesi watu hurahisisha kwa sababu ya maisha ya kimseto tuliyoyazoea. Taban, Iko miamala katika Uislamu imeruhusiwa kuamiliana vema na watu ambao sio Waislamu na wakati huo hawapigi vita, lakini mambo yanayohusiana na ibadati, masikukuu haya ni sehemu ya ibada, tena ibada kubwa kabisa. Uislamu umekupeni sikukuu zenu, umeifanya Aljumua, Ijumaa kama ya leo ni sikukuu, ni sikukuu katika wiki. Mmepewa sikukuu ya Ijumaa, lakini mmepewa Eid al-Fitri na mkapewa Eid al-Udhiya. Hizi ni sikukuu zinazokuhusuni, mnatakiwa mzizingatie, mnajua ya mambo, myajue mambo ya msingi ya kufanya katika masikukuu haya na myazingatie katika utekelezaji. Lakini yako masikukuu ambayo ama yako katika mifumo ya taghuti katika kada tofauti. Kisema taghuti maana yake ni mfumo wowote ambao uko nje ya Uislamu. Ni pamoja na Christmas, ni pamoja na Pasaka, ni pamoja na kusherehekea mwaka mpya wa tarehe 1, kama tunasema tarehe 1 Januari, lakini ni pamoja na kusherehekea Valentine, ni pamoja na kusherehekea sikukuu ya wajinga duniani. Haya masikukuu yote hayapo katika taratibu za dini ya Uislamu. Nyinyi mna sikukuu zenu ambazo mmepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni pale atakapojikuta yale yasiyomhusu anayajua na anayaepuka na anadumu na yale ambayo yanamhusu. Qala Allah Ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Aya hizi sita zinamshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya makufari wa Quraishi katika mji wa Makka walipokwenda na proposal kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wametuma watu weledi, watu wa diplomasia, wakaongea na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa juhudi za kupiga vita Uislamu imeshindikana. Wakasema twende mseto, tukafanye mseto, tuzungumze na Muhammad awe tayari tushirikiane katika mambo yetu ya kuabudu. Mwaka huu tutamwabudu Mungu wake Muhammad. Mwaka huu tutamwabudu Mungu wake Muhammad pamoja, lakini naye akubali mwakani tuabudu pamoja miungu yetu. Ikaenda hiyo proposal kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kibinadamu ni kama jambo lilikuwa kama linaweza kumuingia, lakini kabla hajatoa majibu, majibu yakatolewa na mwenye dini. Muhammad sallallahu alayhi wasallam sio mwenye dini. Mwenye dini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akamletea majibu yaliyojumuika kwenye aya 6. Qul, kwa hayo waliokuambia wajibu hivi, sema ya ayuhal kafirun, enyi makafir, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu kile mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamtaabudu naye muabudu, wala ana abidu ma abadtum, wala nyinyi wala mimi sitoabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamtaabudu naye muabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, taratibu zenu, sikukuu zenu, namna yenu ya kuabudu na kushiriki kwenye namna tofauti.
Na mimi na mfumo wangu tofauti kabisa na wa kwenu. Lakum dinukum waliya dini. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, panapotokea masala ambayo yanaashiria kukutaka ushiriki kwenye mambo ya kimseto, Suratul Kafiruna inatosha kuwajibu. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna sikukuu zenu na sisi tunazo sikukuu zetu. Jambo hili liko mbele, lakini katika mtazamo wa kimaisha tunavyoona, tunaishi kwenye mitaa, namna Waislamu wanavyoshupalia jambo hili, wanavyoliendea ni kana kwamba ni la kwao, lakini Uislamu umetufunza, na kwa sababu ni wakati wake tumesema tuliseme katika sehemu ya kujikumbusha na kuwakumbusha Waislamu wachukue tahadhari kushiriki katika masikukuu ambayo sio ya kwao. Ndugu zangu katika imani, sikukuu ambayo iko mbele yetu ya Christmas inanasibishwa na kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam, Yesu, na inanasibika katika itikadi za dini ya Kikristo kama mwana wa Mungu. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah, dhalika qawluhum biafwahihim. Mayahudi walisema Uzair, mwanachuoni wa Kiyahudi Uzair, kuwa ni mwana wa Mungu, na Wakristo nao wakasema Masih Isa ibn Maryam ni mwana wa Mungu. Hayo ni maneno yao, wanabumba kwa vinywa vyao. Na ukubwa wa maneno ya kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata mtoto imerejelewa katika Qur'ani kwa ukali mkubwa kabisa. Ukaenda katika Suratu Maryam, Suratu Maryam kuanzia aya 88 mpaka 95, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika kwa kusema hivyo mmeleta jambo linalochukiza vibaya kabisa, jambo baya lenye kuchukiza halina mfano. Takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Kwa sababu ya tamko hilo mbingu zinakaribia kupasuka pasuka. Watanshaqu al-ardu, ardhi inakaribia kupasuka pasuka. Watakhiru al-jibalu hadda, na milima inakaribia kupasuka vipande vipande. Anda'u lirrahmani walada, kwa kule tu kusema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala haimpasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na mtoto. Katika aya nyingine Allah anauliza, anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba, Mwenyezi Mungu anawezaje kuwa na mtoto hali ya kuwa hana mpenzi? Kitendo cha kusema Allah ana mtoto ni sawa na kusema Mwenyezi Mungu atakuwa na mpenzi, ambao ni matusi makubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu inatokea siku wanaadhimisha kuzaliwa huko na sisi tukashiriki katika jambo hilo. Ikiwa viumbe kama mbingu, ardhi na milima vinakasirika katika kiwango cha kukaribia kutatuka tatuka, vipi mimi na wewe ambao tumepewa akili? Wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, wala haimpasi kabisa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, bali kila aliyomo mbinguni na ardhini wote utakuja kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni watumwa. Laqad ahsahum wa addahum adda, Mwenyezi Mungu amewadhibiti na amehesabu sawa sawa, amewahesabu sawa sawa. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, Na kila mmoja kati ya wao atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake, akajibu mashtaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zinatuonyesha wazi namna ambavyo jambo hili ni chukizo kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kudai kuwa Mwenyezi Mungu anaye mtoto na kuadhimisha kwake kunakuwa tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa wakati mwingine hata watoto wetu katika familia unaweza kukuta wananunuliwa nguo, wanafanyiwa maandalizi, wanapikiwa vizuri, yani tofauti na masiku ya kawaida kwa kuadhimisha. Na baada ya muda watoto wanakwenda wanakuwa, baadaye utawakuta wako kwenye maofisi ya serikali, huko ndo mseto ulipojaa kabisa. Hawaoni kama ni shida wala hawaoni kama ni tatizo. Lakini tunachosema, wewe huwezi kuwa na muamala mzuri kwa jamii ya watu katika baadhi ya mambo ya kiibadati, katika haya maeneo ya kiibadati, kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, mimi nililelewa na Mola wangu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaniboresha sana katika malezi. Wewe huwezi kuwa na malezi bora zaidi ya kuwapenda watu kuliko malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa Mtume aliambiwa awafahamishe lakum dinukum waliyadin, wewe utapata wapi suala la ushirika kwenye masala ya masikukuu yasiyokuwa ya kwetu? Kwenye masala ya sikukuu yasiyokuwa ya kwetu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ukitaka kupima uzuri wa uwezo wako wa Uislamu, uzuri wa Uislamu wako ni kuyaacha yote ambayo hayakuhusu. Acha yapite, yani yale ambayo sio ya kwako, fanya kile inayowezekana kwa nafasi yako na kwa familia yako na kwa jamii yako, kuhakikisha kwamba tunashughulika na yale ambayo yanatuhusu. Tuna sikukuu ya Aljumua. Ni kwa kiwango gani Aljumua sisi tunaiadhimisha? Tuna Eid Alfitri, tuna Eid al-Udhiya. Haya ni masikukuu tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tuyaadhimishe haya na yatutoshe, lakini yale ambayo yako nje ya utaratibu wa Uislamu na tuyaache. Na haitoshi tu kushiriki kwa maana ya kuadhimisha kama kupika, kushirikisha familia, kuandalia hivi na vile, lakini hata kwenye kupongeza, kumpongeza mtu heri ya Christmas. Kuna heri gani kwenye Christmas? Wakati ambao mbingu na ardhi pamoja na milima vinakaribia kupasuka pasuka na kutatuka, wewe unaiona heri ipi ambayo unakuwa unamwambia katika shiriki kubwa kama ile? Kwa mtazamo wetu wa Uislamu, wewe unaadhimisha lipi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuna haja ya kukaa tukasoma Uislamu tukayajua ya kwetu, na sio kwa jazba, bali kwa utaratibu wa dini ya Uislamu. Hata kama mtu atasema kwa mfano, mimi ni jirani yangu ananikaribisha nishiriki kwenye jambo moja mbili tatu, sasa itakuwaje? Lakum dinukum waliyadini, ndio jibu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa mantiki hiyo hiyo ndilo jibu la kila Muislamu katika mazingira kama hayo. Kwenye mambo mengine ya kawaida, katika masiku ya kawaida, chakula chao ni halali na chakula chenu pia ni halali, kila ambacho hakijakiuka misingi ya taratibu za dini pia ya Uislamu. Na kwenye maisha ya kuamiliana kawaida, kusaidiana hapa na pale sio tatizo, lakini kwenye mambo yanayohusu ibadati haya yabaki kwa Waislamu. Na bahati mbaya imetokea kwenye mazingira mengi, hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanaweza kuwa wenyewe mmefunga, katika hali ya kuleta mseto, wanatokea watu labda ni Sabato, labda ni watu wa Katoliki, wanakuandalia kwa ajili ya kufuturu ikram katika sehemu ya ibada. Sala kufuturu ni jambo la kiibada, lakini bado unaweza kukuta kwamba ni mambo ambayo yanazoeleshwa mdogo mdogo. Lengo na makusudio ni kwamba ifike pahala watu waone ni vitu vya kawaida. Mwisho wa yote tunashuhudia kwenye maisha, kwa sababu ya kushiriki kwenye mambo kama hayo, mwisho wote tunayaona. Mkristo, Muislamu kumwoa Mkristo sio tatizo, Mkristo kumwoa Muislamu sio tatizo, ni vitu vinaonekana vitu vya kawaida tu. Mwisho wa yote mnakuwa na kizazi mseto.
Kinaweza kwenda kanisani au kama kwenda msikitini. Haya mambo lazima tuyatazame vizuri kwa sababu yana repercussion kubwa katika Uislamu. Bahati nzuri naongea siku ya Jumatatu. Ni siku ya kufunga. Hebu watu na wafunge. Watu walikuwa katika saumu. Naongea siku ya Jumatatu. Lakini jambo lingine hata kwenye familia liongelewe. Sasa wakati mwingine anasema unajua mimi naona ili watoto wasije wakaenda kule kwa jirani inabidi niwapikie kabisa mimi mwenyewe pilau ndani. So watapata concept ile ile. Nilimuona kwamba niwapikie pilau ili wasije wakaenda kula vile. Yaani na wewe mwenyewe umeadhimisha kivyako vyako. Tunachosema mkae na familia mzungumze, waijue Christmas ni nini. Of course kuna baadhi ya familia yani vile walivyo na watoto hawajui kinachoendelea. It's excellent. Yani kama amefika pahala, yani wako kwenye familia, maisha namna ambavyo wanakwenda wanajua sikukuu zao tu. Mengine linapita wala hajui kama hata huko mtaani kuna jambo linaendelea. Mnaweza kukaa pamoja darasani, kama msikitini, kama nani nyumbani pale, labda kabla ya swala ya Isha, kabla ni baada ya swala ya Isha, baada tu ya chakula mkadiscuss kidogo. Wajue kwamba kuna kitu kama hicho, lakini katika uhalisia waone ubaya wa kushiriki katika matukio kama haya ambayo hayawahusu. Tusiache. Kuna mambo siku ya Valentine yatakuja. Mkae mlijadili, watu walijue. Asije akakutana nalo ghafla naye akachanganyikiwa kwamba kuna sikukuu zilikuwa zinampita. Ni mambo ambayo lazima tukae kifamilia yajadiliwe kwa misingi ya dini ya Uislamu. Watu wajue yanayowahusu na yasiyowahusu ili watu wapate kuyaepuka. Vinginevyo yana repercussion kubwa katika umma wa Kiislamu. Usipoathirika leo, kesho kizazi chako kitakuwa chenye kuathirika. Kila mmoja achukue haya na yafanyie kazi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.